Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunaambiwa kwamba Rais Samia Suluhu Hassan anatarajia kufanya ziara katika nchi tatu Januari pamoja na Februari. Katika kipindi hicho anatarajia kupokea ugeni pamoja na viongozi kutoka katika nchi tatu ambapo ni Poland, Cuba pamoja na China. Tunaambiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatarajia kufanya ziara hizo za kimataifa katika nchi ya Vatican City na kufuatia mwaliko wa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis. Wanasema ziara hiyo itakofanyika Februari 11 na 12 mwaka 2024 itatanguliwa na ile ambayo itakayofanyika nchini Indonesia kati ya Januari 24 na 26 mwaka huu na baadaye Februari 13 na 14 mwaka huu nchini Norway. Katika ziara yake ya Vatican ambayo pia anakuambia atafanya mazungumzo na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa, anakuambia Rais Samia anatarajia kuambatana na viongozi watano wa kanisa Katoliki kutoka hapa kwetu nchini Tanzania. Akizungumza na vyombo vya habari siku ya leo, anakuambia waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba amesema ziara hiyo anakuambia inalenga kuimarisha ushirikiano kati ya Tanzania pamoja na Vatican. Mwaka wa 2016 aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli alimwalika kiongozi huyo wa kanisa Katoliki Papa Francis kutembelea nchini Tanzania. Hata hivyo, kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kiafya, ziara hiyo haikuwezekana na badala yake kwa wakati huu Rais Samia Suluhu Hassan amekubali mwaliko wa kiongozi huyo wa kufanya ziara nchini Vatican pale. Kwa mujibu wa Makamba, katika ziara hiyo ya nchini Vatican, mbali na kufanya mazungumzo na Papa Francis, pia atazungumza na katibu wa Vatican. Pia katika ziara hiyo inayolenga kukuza uhusiano wa kidiplomasia baina ya Vatican pamoja na Tanzania ambao ulianza miaka ya 60 wakati Vatican ilipoanzisha ubalozi nchini Tanzania. Anakuambia katika hilo pia nchi hizi zinalenga kukuza ushirikiano katika sekta ya elimu ambapo kanisa Katoliki limekuwa likichangia kwa kiasi kikubwa kabla na baada ya uhuru. Anakuambia kwa kutoa elimu kwa Watanzania wa dini zote, amesema Makamba. Kanisa Katoliki linalokadiriwa kumiliki zaidi ya shule za chekechea 240, shule za misingi 147, shule za sekondari 245, vyuo vya ufundi 110 na vyuo vikuu 5. Na tukiachana na taarifa hiyo ya Mama Samia kwenda kutembea anapoishi Papa, mpenzi mtazamaji, sasa moja kwa moja tuangalie taarifa nyingine. Na taarifa nyingine tunakwenda katika jiji la Dar es Salaam kuangalia hali ambayo inaendelea. Mpenzi mtazamaji, kama unavyojua siku ya leo mvua kubwa sana imeweza kunyesha katika jiji la Dar es Salaam. Takriban katika mikoa mingi ya Tanzania mvua imenyesha takriban masaa 6. Sasa jijini Dar es Salaam ndo hali ni mbaya sana mpenzi mtazamaji. Nakwambia mvua inaendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam siku ya leo imesababisha mafuriko na baadhi ya barabara kujaa maji kabisa na kutokupitika kabisa. Zaidi ya hilo, nakwambia baadhi ya nyumba zilizo katika maeneo ya bondeni zimejaa maji, hivyo kuwalazimu wakazi wake kutoa mali zao nje. Kuanzia majira saa 4 hivi asubuhi mpaka saa 7 saa 8 mchana katika maeneo ya Ubungo External pale magari yalikuwa yakitokea Buguruni hayakuweza kabisa kupita kutokana na mitaro kando mwa barabara ya Mandela kujaa maji na kusababisha barabara kufurika kabisa, mpenzi mtazamaji. Aidha hiyo iliyosababisha usafiri hasa wa kutumia daladala na kumbe zinazofanya safari Kawe, Mwenge, Makumbusho, Ubungo pamoja na Mbezi kuwa ngumu zaidi. Kupita kwenye hayo maji ni riski, unaweza kuharibu gari, bora kutokwenda kabisa. Tusisitize kwamba watu wapungue na wasiende kabisa, amesema Juma Hassan, dereva daladala linalofanya safari kati ya Mbagala pamoja na Mbezi. Kwa upande mwingine, athari ya mvua inayoendelea kunyesha tangu majira ya saa 1 asubuhi siku ya leo, nakwambia imesababisha daraja la Tabata kule kisiwani kufurika maji, hivyo kusababisha mawasiliano ya katike kati ya Tabata relini na Tabata kisiwani. Anakwambia kwa wakazi wa Kimara mwisho kule kituo cha daladala na chenyewe kimekuwa kazi imesababisha changamoto ya usafiri kabisa wa umma katika stendi ya Tabata Segerea, na abiria wamelazimika kusubiri muda mrefu kituoni kabla ya kupata usafiri. Kutokana na mvua, Anakwambia abiria wenye miamvuli ndio waliweza kuingia kwenye magari, wengine walilazimika kusubiri mvua ipungue ndio waweze kupanda daladala. Konda anakwambia tuondoke basi, tunachelewa kanisani, amesikika abiria mmoja akimwambia kondakta wa daladala aliyekuwa amekaa nje ya gari yake. Unasema gari inaondokaje tupu hivi? Subiri gari ijae kama una haraka. Anakwambia angalia usafiri mwingine, alisema kondakta wa daladala hiyo iliyofanya safari kati ya Segerea pamoja na Kawe. Kutokana na mvua barabarani, anakwambia hakuna foleni isipokuwa maeneo yenye makutano ya barabara kama vile Barakuda na Tabata Bima. Anakwambia kwa wanaofanya safari za posta, viunga vyake vya jiji la Dar es Salaam unaweza kuhisi ndipo ulipo ufuko ya koko, kwani maji yamejaa kabisa. Baadhi wanaotembea kwa miguu mjini, mkono mmoja wameshika viatu na wengine wameshikilia mavazi yao ambayo ni marefu ili kuendelea na safari zao. Waandishi wa habari wameshuhudia baadhi ya chemba za maji taka katika eneo la posta zikiwa zinatiririsha maji yaliyochanganyika na ya mvua. Katika eneo la jengo la shirika la bima la taifa NIC hadi katika wizara ya afya, maji wanakuambia yametuama. Pia anakuambia kukiwa na matawi ya mti yaliyoguswa kutokana na upepo ulioambatana na mvua. Eneo jirani la ofisi ya ubalozi wa Msumbiji pia barabara imejaa maji. Katika tukio jingine ni mti ulioanguka katika jirani na ofisi ya wizara ya mambo ya nje umevunja ukuta. Ripoti ya benki ya mwaka 2018 kuhusu athari ya mafuriko Dar es Salaam inasema miundombinu yenye thamani ya zaidi ya dola karibia bilioni 5.3 sasa na shilingi 13.3 trilioni ipo hatarini kuharibika kutokana na athari na mvua za mafuriko. Wanasema ingawa na kwamba gharama hazijulikani, mafuriko yanaleta mzigo wa kiuchumi kwa kaya. Mpenzi mtazamaji, kutokana na mvua hiyo ambayo imevuruga kabisa jiji la Dar es Salaam. Kule katika taarifa nyingine tunaambiwa sasa, yani povu jeupe limezua taharuki Morogoro. Kama unavyoona hapo katika habari picha, wanakuambia idara ya afya manispaa ya Morogoro imewaonya wananchi wa kata ya Tubuyu na Tungi kuacha kutumia maji ya mto Ngerengere baada ya maji hayo kutoa mapovu anakuambia yaliyozua taharuki kubwa. Baadhi ya wananchi wamekuwa wakisema mapovu hayo ni mawingu yaliyoanguka kutoka angani katika mkoa wa Morogoro. Kupitia video fupi iliyosambaa mitandaoni, wananchi walisikika wakidai mapovu hayo ni mawingu yameanguka kutoka angani, lakini mamlaka ya mkoa wa Morogoro imekanusha hili ikisema kwamba yametokana na kemikali zilizomwagika kutoka kwenye lori. Akizungumza na waandishi wa habari mjini hapo Morogoro, katika manispaa ya Morogoro, Ndikile Kilatu amesema maofisa wa idara hiyo walifika katika eneo la Tubuyu B anakuambia mijira asubuhi na kufuatilia chanzo cha mapovu hayo katika mto Ngerengere na kubaini ni malighafi ya kutengenezea sabuni iliyomwagika Januari 17 mwaka huu kwenye maegesho ya malori katika eneo la 88. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Kama bado hujafuatilia chaneli yako hii, fanya hivyo. Neno zuri tu ambalo limeandikwa subscribe, kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. We ni kulibonyeza tu hapo neno na unakuwa umeshajiunga na hii channel, basi unakuwa unapokea taarifa hizi kila tunapokuwa tunakuwekea hapa. Nikutakie jioni njema. Mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home bwana, kuna taarifa.